Odinga onego nyithi Gen Z, okwalo puothe ji, okwalo pesa ji, okwalo miwani, okwalo Muhoroni. Kara ung'eyo, kara ung'eyo, ka ung'eyo kata an nyocha aluor ni Kenya nyalo nega, untie. Donge untie? Waweuru kamano.
Koro adwa ni uwinja maber, donge? Koth osechako to wadwa ni pod walos alosa wago mbaka, donge kamano? Onge koth ok nyal miyo wadhi, donge kamano? Koro joka nyanam, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala.
Warembo ha, wamama mne, Jokanyana muntie. Nataka niwaambie ya kwamba jambo la kwanza, mimi kama kijana wenyu, mimi kama Babu Owino, mimi nililelewa hapa Nyalenda. Mimi nikikuangalia najiona, na mimi nikijiangalia na kuona. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hapa Kisumu tumekuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda, tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa tujafika? Tumefika tujafika? Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, lakini hayawi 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 hayawi. Siku ya leo tuko hapa, nikikuangalia wewe kijana, najua siku moja utatoka Manyatta, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Obunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa, na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Kijana anamaliza shule, anafanya degree, anafanya skills, anafanya mpaka driving. Kijana anarudi kukuwa dereva wa bodaboda. Ni ungwana si ungwana? Alafu tunaambiwa tuko broad based. Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Wewe kama kijana unaamka asubuhi, unatoka unaenda mjengo, unatoka unaenda jua kali, unatoka unaenda kuendesha bodaboda. Alafu unaambiwa ya kwamba ukirudi jioni hakuna pesa, hakuna hela, bibi anakuangalia, mtoto anakuangalia, hakuna school fee, bibi anakuuliza maswali, hakuna chakula. Mnaanza kuulizana kwa nyumba na mnaangaliana, lakini hakuna majibu. Tunasema enough is enough is enough is. Tuko na baba yetu hapa. Baba broad ni nzuri, na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Siku ya leo wana hire goons, wana hire goons, wanataka goon akuja kuue, wanampatia 1,000, na huyo goon tunamwambia hatuwezi mlaumu kwa sababu hana kazi, lakini tunawaonya magoons.
Huwezi ua ndugu yako, huwezi ua dada yako, huwezi leta shida kwa sababu ya mambo ya gun peke yake. Vijana ria, vijana ria, vijana team, vijana tialala. Hapa Kisumu sisi ni watu wa mapenzi, tuna upendo, tunapenda kila mtu. Wacha kila mtu akuje hapa auze sera yake kisha arudi. Mama wetu, wamama wetu wanatoka wanaenda pale Kibuye, hakuna kazi, anaweka nyanya chini, anaweka nyanya kwenye stall ama kiosk, na hiyo nyanya yake, hiyo mboga yake hainunuliwi.
Hiyo mboga yake akirudi jioni hata inaharibika. Alafu huyo mama anataka alipe fee.
Huyo mama anataka alipe kodi ya nyumba. Huyo mama anataka alete chakula nyumbani. Alafu unaambiwa kuna broad based itakusaidia. Bure si bure. Fala si fala. Upuzi si upuzi. Mimi nataka niwaelezee kama watu wa Kisumu, mimi ni moja wenyu, nimelelewa na nyinyi hapa. Baba yetu Raila Amolo Odinga alitufundisha kitu moja, ya kwamba tusiwe waoga. Baba hakukuwa muoga. Tulikuwa tunauliwa na baba, tulikuwa tunapigwa teargas na baba, tulirushwa marisasi na baba, chopa karibu ianguke nikiwa na baba. Alafu DJ, alafu mimi mwenyewe kama babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine